Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwa siku leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itakutuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia kisamvu kama unavyokiona kwa ajili ya kuzuia maadui wasiingie katika nyumba yako, labda kama wewe umejenga nyumba yako mpya. Yaani unapata zindiko nzuri kabisa kwa kutumia kisamvu kama unavyoona. Sasa unaona hichi kisamvu jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya. Unachukua kisamvu kama unavyokiona, mti wake, kuna miti ya kisamvu. Sasa mti wa kisamvu ule unakata vimiti vinne vya kisamvu. Vile vimiti vyenyewe vinavyoshikilia haya matawi. Haya ni hili ni tawi la kisamvu. Sasa kuna kimti kile kinachoshikilia ili tawi. Ndio unachukua ile mti unakata vipande vinne. Unachukua ile mti unakata vinne vinne, vinakuwa vipisi vinne. Kisha unachukua hivyo vipisi unaviweka kila kona ya nyumba yako. Labda ni chumbani kwako, unaweka kila kona kwenye chumba chako. Hakuna mchawi yoyote yule atakayekuja kuingia ndani kwako. Kikiwa kibichi mpaka kinakauka. Yaani kidogo tu unakiweka pembezoni mwa kwenye kona mwa ukuta pembeni kabisa, kwenye kona kona. Kwa kama chumba chako kina pembe nne unaweka. Hakuna mchawi yoyote atakuja kuingia ndani kwako hata siku moja. Hautoota ndoto za maluelue. Hakuna kitu chochote cha kiushirikina ambacho kinaweza kikaingia ndani kwako. Hivyo hivyo unaweza ukazindika kila pembezoni mwa nyumba yako, labda nyumba yako nzima. Kwa hiyo unatoka nje ya nyumba unazindika kwenye pembe za nyumba, pembe nne za nyumba, zile pembe kuu nne. Asante sana kwa kunisikiza. Ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo, usisahau kusubscribe. Asante.